Naam, katika wiki za hivi karibuni kumeonekana wakiwa na umoja, wakihudhuria mikutano wa hadhara pamoja na kuonesha mshikamano kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Lakini jambo kubwa linalowakabili ambalo linaweza kuamua hatma ya umoja wao ni mfumo watakaotumia kumchagua mgombea mmoja wa urais, suala ambalo bado hawajakubaliana. Mkutano wao pamoja uliokuwa umepangwa kufanyika tarehe 12 Februari uliahirishwa kutokana na kile kinachosemekana kwamba ni kutokubaliana. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Grace Ng'ang'a ana taarifa zaidi.
Kuanzia mikutano ya pamoja hadi kushiriki majukwaa moja, muungano wa upinzani umejitahidi kuonyesha umoja huku mbio za mwaka 2027 zikianza kushika kasi. Lakini nyuma ya pazia, vyanzo vinaeleza kuwa mijadala ya ndani kuhusu namna ya kumchagua mgombea mmoja wa urais imesababisha kuahirishwa kwa mkutano muhimu wa mikakati uliokuwa ufanyike tarehe 12 Februari.
Vile nimesikiza kila mtu anasema wanataka Kalonzo, kila mtu anataka Kalonzo, anataka Kalonzo. Sasa wewe maneno scientific, sasa hizo ni vitu gani unataka kutuletea?
The beauty is we have enough pool to pick from. The tragedy would have been, hey, out of all these, there's nobody who can be president.
Taarifa zinaonyesha kuwa tatizo kubwa ni mfumo utakaotumika kumpata mgombea wa muungano. Katikati ya mjadala huo ni aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Vyanzo vilivyo karibu na mazungumzo hayo vinasema Matiang'i anapendekeza kile kinachoitwa mfumo wa kisayansi, yaani njia inayopangwa vizuri na inayotegemea takwimu kama kura za maoni, nguvu za uungwaji mkono katika maeneo mbalimbali na uwezo wa kushinda uchaguzi.
My view, from where I sit, it ought to be an inclusive process because in alliance building and coalition building, process is as important as the outcome itself.
Watu wa karibu naye wanasema anapinga makubaliano ya siri ya viongozi wachache, akiamini kuwa mchakato unapaswa kuwa wazi na wenye kuzingatia takwimu.
If you operate on the basis of a conspiracy, you will not achieve your objectives because how will those other four who are not nominated go back to their supporters and address them? How will they explain to them why they are not the candidate?
I strongly believe that Matiang'i is being used by the system to bring confusion in the opposition.
Hata hivyo, baadhi ya washirika wa muungano wanasemekana kupinga si suala la umoja bali kasi ya kufanya maamuzi.
We will go to unveil a presidential candidate is a year from today. We are talking about March, April, May next year. There was nobody who was going to be picked on the boardroom. By the way, the people as we move on, they are the ones who are helping us to gauge who is likely to be the candidate. We are not going to unveil one person, one man show. We're going to unveil a team.
Wengine wanasema vyama kadhaa bado havijafanya mikutano yao ya kitaifa ya wajumbe NDC, ambako vinatarajiwa kumtangaza rasmi mgombea wao wa urais.
We have not even done our NDC to endorse the Honorable Rigathi Gachagua as a presidential candidate. That's why this thing is too far. And you never know, others will come by. Yeah? Maybe somebody from ODM will come, will join us, and they want to declare to start for to vie for presidency.
Tofauti hii inaonyesha mvutano mkubwa zaidi. Je, umoja utaamuliwa kwa msingi wa umaarufu unaopimika kwa takwimu au kwa makubaliano ya kugawana madaraka?
The more they remain confused, the more they await the guillotine.
It also allows the people to settle that candidate. It also allows the donors to know who to give the money.
Wachambuzi wanaonya kuwa jinsi suala hili litakavyotatuliwa huenda likaathiri si tu uchaguzi wa mwaka 2027 bali pia uimara wa muungano huo kwa muda mrefu. Aidha, wachambuzi wanasema ingawa mwaka 2027 bado inaonekana kuwa mbali, ni muhimu mgombea ajulikane mapema ili Wakenya wapate muda wa kumfahamu na kutathmini ajenda yake.
On what Kenyans expect, that the person is given a proper naming, the person is given a proper time to engage with Kenyans, and that the person is also given the opportunity to be effectively profiled by Kenyans.
Once we give you one person, every day from morning, he'll be eaten for breakfast, for lunch, and for supper. Our candidate will be done by August.
Wakenya nataka, we want clarity, yani tutembee tukijua this is our presidential candidate, tuanze kupopularize as a presidential candidate, tuanze kujipanga tukijua the person mwenye atapeleka Ruto nyumbani ni Kalonzo.
Kuahirishwa kwa mkutano wa tarehe 12 Februari, kwa hivyo, si suala la kubadili tarehe tu, ni ishara ya ushindani wa ndani ya muungano unaojaribu kusawazisha matamanio ya binafsi na mkakati wa pamoja. Kwa sasa viongozi wanaendelea kuonekana pamoja katika mikutano ya hadhara wakiahidi kusimamisha mgombea mmoja.
Lakini kadri mwaka 2027 inavyokaribia, huenda jaribio kubwa kwa upinzani halitakuwa kupambana na wapinzani wao wa kisiasa, bali kushughulikia tofauti zao za ndani. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa yake Grace Ng'ang'a ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumapili ya leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Wilson Mushora. Nikufahamishe tu katika utabiri wa hali ya anga hapo kesho kwamba maeneo mengi yatashuhudia mvua, hivyo basi ni kushauri kwamba mtazamaji, kesho ukumbuke kuvaa nguo nzito, lakini pia ukiwezekana ubebe mwavuli. Ni hayo tu kwa sasa, usiku mwema. Jina langu Sam Amani.